Kwa sababu
Mimi ni walaumu Azam. Mimi ni walaumu Azam sana, timu ya Azam nailaumu.
Kwa nini? Kwa nini walaumu?
Ina uwezo mdogo kabisa, ni sawasawa na Lipuli, sawasawa na Ndanda.
Yaani Azam Football Club waliosababisha Young Africans kutoa kadi nyekundu
Ile Azam Football Club. Azam wangekuwa bora, ni timu yenye mpira yenye kujitambua, ndio ilikuwa siku yao ya kulipa kisasi kwa Yanga.
zile bao 4
Walikuwa na uwezo kuzirudisha kwa sababu Mungu aliwajalia wakacheza vizuri dakika za mwanzoni, na Mungu akawaonyesha kwamba leo niko upande wenu. Wamepacheza vibaya, wamepata kadi, wamepungua, lakini haikuonyesha kama Yanga walikuwa pungufu ama Azam walikuwa wamezidi. Unanielewa? Lakini nataka nizungumze kitu kimoja kwa watu wa Yanga, ni washauri, niwaambie ukweli. Leo Yanga inazungumzwa haya na kuiimba katika midomo ya watu kwa sababu ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, Yanga tunaiimba kwa sababu ya timu mahusiano GSM. Ya pili, Yanga nani wale family referee ndio anasababisha Yanga tuizungumze. Lakini yote ukiyakata yale ndio utaiona Yanga original, Yanga halisi yenyewe kabisa utaiona. Nimshukuru sana Arajiga, amechezesha 25% ya ubora wake sheria 17, lakini ametuonyesha kweli amechezesha ligi iliyo bora zaidi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Ya sita kwa
Na mimi namuomba Arajiga kwa mtazamo aliokuja nao wa kwenda kuchezesha sheria 17, atachezesha mechi kubwa barani Afrika kwenye shirikisho ama kwenye klabu bingwa ama kwenye AFCON.
AFCON anakwenda kuchezesha AFCON ya yupo.
Na kama anakwenda AFCON aongeze 25% zingine ziwe 50%, hakika atapewa mechi kubwa. Lakini wanayanga niwaambie kitu kimoja kikubwa, wasijitoe akili. Matatizo ya Yanga wanajua wanayanga wote ni kwamba Yanga imesajili wachezaji wenye umri mkubwa ambao hawezi kuwapa faida Yanga miaka 5 au miaka 6, isipokuwa wanayanga wamebaki na majina ya wachezaji ya mwaka jana ya wachezaji wao, ili hali uwezo wao umeshapungua. So unaelewa Jafeti? Wachezaji wa Yanga kiwango chao kimepungua kulingana na jinsi walivyotumika mwaka jana, na sasa hivi umri wao umeshaenda, na wamekwenda kufanya kitu kingine kibaya zaidi kwenye usajili wa mwaka huu, wamekwenda kuweka wazee tena. Kwa hiyo Yanga wanajua kabisa kwamba wamebaki na majina, wanasema mimi na Aucho, lakini ukimwangalia Aucho alivyokuja na sasa hivi ni vitu tofauti. Ukimwangalia Baka, kwa sababu katika wachezaji wa nyuma wa Yanga ni lazima Baka utamkuta uwanjani, kama sio Baka utamkuta Jobu, kama sio Jobu utamkuta Mwamnyeto. Ndo line ya Yanga nyuma haiwezi kubadilika. Kwa hiyo umri wao wengi umekwenda, alafu na spidi imekata.
Naomba nirudi nyuma, umezungumza kuwa Azam Football Club walicheza chini ya kiwango, chini ya matarajio ambayo ulitarajia licha ya kuwa Young Africans wapo pungufu. Tafsiri hiyo inatafsiri ubora wa Young Africans, wanaweza kustahimili mchezo kwa aina yoyote ya maamuzi ambayo yatakuwa yametokea kwa dakika 90.
Kwa sababu ni aina ile ya Azam ya mpira unaocheza ambao sio mpira wenye mikakati, sio mpira wenye faida. Wamejaribu kumfanya Yanga aweze kuongea kwa kumfunga goli moja, lakini Yanga alishatoka kwenye mchezo. Yanga alikuwa na uwezo kwenye timu ambayo labda angekutana kama na Coast, unanielewa? Au angekutana kama labda na Singida Big Star. Kwa jinsi Yanga alivyocheza siku ile, alikuwa chini ya kiwango, alikuwa na uwezo kufunga goli nyingi. Lakini Yanga kwa sababu nani, Azam wanacheza kwa sababu kama pastime. Na ni kwa nini imetokea hiyo? Lakini mimi nilikuwa na imani Yanga hata angetolewa mtu mwingine, Yanga alikuwa na uwezo kushinda Azam, alikuwa na uwezo kushinda Azam. Alikuwa na uwezo kuifunga Azam. Kwa sababu moja kwamba Azam ina mapenzi makubwa zaidi kwa Yanga kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na wana Yanga sasa hivi wana Azam wameumia mno, viongozi wakuu walioko juu, Yanga kupoteza mechi ile.
Hilo linakuwa vipi? Wanayanga wanaona ubini wenu yule, nyie tena mnaona mapenzi hapo kwa Young Africans.
Hiyo ni siasa ambayo imedanganywa sana. Mtoto umempa mtu ukakuta kapakwa uji mdomoni, ukajua mwanangu anakula, kumbe hali uji anakunywa mtu mwingine. Ndio kilichoko sasa hivi. Lakini ajaribu kuangalia muundo mzima uongozi wa Azam, wote ni wana Yanga. Na niwape pole,
Una uthibitisho wa kwamba wale wote ni
wote ni wana Yanga, sisi tunajua. Watu wa mpira, bahati nzuri watu wa mpira tunajuana. Watu wa mpira tunajuana. Lakini niwape pole Wasafi Radio kwa sababu wameumia zaidi kuliko wanayanga wote duniani.
sasa tena hao wanahusikaje mzee wangu bwana?
Wameumia, wanaumia sana. Kwanza wameumia kwa mambo mawili.
Kwanza moja, wapendi Simba ishinde Wasafi, cha kwanza kabisa. Na timu yao kwenda kufungwa imewaumiza zaidi, wataongea nini?
Yaani wao wameumia zaidi.
Wameumia zaidi kuliko wana Yanga wote duniani kote, watu wa Wasafi. Kwa sababu Wasafi cha kwanza ni kuisema vibaya Simba na kuisema vizuri Yanga. Wanazungumza nini wakati timu yao imefungwa?
Diamond Platnumz yule ni mwananchi.
Wote wameungana wote.
Wameungana na kina nani sasa?
Yote ni maagizo. Sisi tunajua kwa nini wanafanya namna.
Wameungana na Harmonize.
Kwa sababu wote sisi tunawajua watu wa Wasafi wote ni Yanga. Kwa sababu wote waendelee, lakini tangu jana sijawasikia kuzungumza chochote kwa kuwa mtoto wao kakatwa mguu.
Na sasa Jumapili kuna vipindi vya michezo.
Sasa ingekuwa ni Simba kafungwa Kigoma, ingelazimika kutengeneza vipindi vya mchezo ndani ya Wasafi ili mradi roho zao zitakate, waweze kuelezea watu wako majumbani wanawasikiliza. Lakini Mungu ni mkubwa.
Kwa hiyo nataka kusema tarehe 19, 20 walikuwa na kipindi cha michezo.
Nafikiri tutaangalia kwenye marejeo vipindi vyao vitakuwepo, kwa sababu mimi niwape pole kwamba mpira ndivyo ulivyo. Unaweza kumpenda sana mwanao, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukawa unamtafutia majibu. Kuna siku atakaa peke yake, atakuja na zero nyumbani.
Safari ya Lake Tanganyika, nikitoka huko kwa watani, ninyi pia mmeondoka na alama tatu. Steven Desse Mukwala dakika za jioni anachagua wapi upeleke mpira na matokeo yanabadilika. Scoreboard inakuwa 1-0 kwa mashujaa wazee wa mapigo na mwendo. Game ilikupa pressure kwa 90 kukamilika kabla ya nyongeza. Kadhani pia ni sare kwa upande wa Simba Sports.
Mimi nishukuru uongozi wa klabu ya Simba, nishukuru benchi la ufundi klabu ya Simba, niwashukuru wachezaji wa klabu ya Simba, niwashukuru wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Genius Fadlu Davids. Ni mwalimu bora kuwahi kupatikana nchini Tanzania, hususan kwenye klabu ya Simba.
Genius.
Brother, ndio anaonyesha ugenius wake Mwalimu Fadlu katika klabu ya Simba, kuifanya klabu ya Simba kuwa na mvuto zaidi kwenye ligi ya NBC Tanzania kuliko klabu yoyote Tanzania.
Kwa mantiki ipi?
Amejaribu kuonyesha ujiniasi wake ukoje. Ni kwamba amekuja kwenye ardhi ya Tanzania akiwa mgeni, akakutana na timu ambayo ina wachezaji wapya 13 na wenyewe ni wageni kwenye ardhi ya Tanzania, lakini amekwenda kuwaunganisha kwa muda mfupi na kuwa katika timu bora na kwenda kuchukua pointi 12 viwanja vya nje ambavyo havijui. Ndio anaonyesha kwamba ubora wake na kuifanya Simba kuwa na mvuto zaidi na kuonyesha ujiniasi wake ukoje katika swala la mpira. Kwa hiyo mimi nimshukuru peke yake, lakini kikubwa ametufanyia surprise wana Simba, Genius David Fadlu, kwamba ameonyesha soka safi kwa kipindi kifupi. Simba ina kasi, Simba inaweza kudefense vizuri kwa kujilinda, Simba inatafuta nafasi kwa uhakika, Simba ina uwezo wa kutengeneza umbo la pembe tatu inapopoteza mpira kwenda kuupora na kuufanya kuumiliki. Kwa hiyo mimi hapo sina mashaka naye katika hilo alilofanya, yuko vizuri mwalimu. Ni uombe uongozi wa klabu ya Simba, ikiwezekana wampe hata miaka 5 tuweze kutupa zaidi kitu alichokuwa nacho.
Mitano.
Atupe miaka, yani Simba umpe miaka 5. Hii miezi 3 4 hii ametuonyesha kitu kikubwa zaidi ambacho anacho, lakini tuombe uongozi wa Simba kwa sababu nimeombe mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu, nimeombe mwenyekiti wa bodi Mo, uwezo wanao wa kuweza kumsababisha akakaa miaka 5.
Na mnaona nawafikisha nchi hadi.
Kwa mapema zaidi tukiangalia anaweza kutufikisha mahala ambapo ndoto zetu zinatamani. Ndoto zetu zinatamani kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika mwaka 2025 kwa kwanza mwaka 2024. Kwa hiyo tuko sawa sawa, lakini kuna kitu kimoja Jafeti, hebu kaurudia mpira wa Kigoma. Kwa nini namuita Genius David?
Hesabu za mabadiliko au ni nini?
Ile sabu aliyoifanya peke yake ilikuwa ya kiufundi ya kitaalamu sana, lakini wakati Owes anakwenda kuuchukua ule mpira, anakwenda kuutenga kona, Steve Mukwala alikuwa nyuma ya wachezaji wengi tu, lakini wakati anarudisha mguu, Anaurudisha mguu Owesi kupiga ile kona, Mukwala itoka kwenye position aliyokuwepo kuelekea eneo sahihi. Mwalimu alisimama kwanza kushangilia goli kabla David Mukwala hajafunga lile goli.
Yaani Davis aliona goli kabla ya mpira kwenda nyavuni.
Genius, genius, genius. David Fadlu alianza kushangilia baada ya mkwala natoka kutoka eneo aliyokuwepo kwenda kwa eneo sahihi ya kwenda kupiga. Yaani watu wanakwenda kuanza kushangilia goli, yeye kashashangilia kashamaliza na kwenda kumpongeza mwalimu. Mimi hilo ndio nimemwambia.
Hapo umetupiga bwana.
Bahati nzuri rekodi za Azam zipo, mechi zote zipo, na huenda wanaurudia ile mechi na leo watarudia, wameonyesha watarudia saa 2 usiku.
Basi atakuwa ni genius
Utakuwa ni genius, yani ndio mimi nimesema yule ni genius.
kama ana uwezo wa kushangilia goli.
Ameshangilia goli kabla ya katika ile movement aliyoiona yeye aliamini tayari mimi nishamaliza game.
Lakini imeonekana tu Mashujaa au hata kwa Young Africans mlivyojifunga pale na penyewe aliona lile genius yule.
Yeye aliona yote, aliona kwa sababu moja, kitu kimoja kizuri kwamba goli la Yanga tuweze kulizungumza sana. Goli la Yanga ndio kama nilivyosema, family referee Kayoko ndo aliwasaidia. Mpira ulikuwa ni kono, ulishatoka nje. Golikipa kwanza kasha relax. Angalia mechi ya Simba, alienda nje akadaka mpira akahakikisha kwamba umeshavuka mstari, ameinuka hana kurupusheni za kucheza, lakini ameshangaa naona mpira unachezwa ndani ya uwanja, inabidi aanze kutafuta position ya kwenda golini. Lakini yote sisi tunasema tuko sawa sawa, mwalimu wetu yuko vizuri. Ni kweli mwalimu genius aliye bora zaidi, anatuofa kwa mambo mengi. Simba tunastarehe sana kwa mwalimu. Kwa sababu gani? Usajili wa Simba wamesajili wachezaji wadogo wadogo ambao wanaweza kutuofa kupata furaha zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Kwa sababu kwa mtu ana miaka
Yaani hawa kina Aua wana uwezo wa kuhudumu ndani ya miaka 10.
sasa mchezaji wa Kitanzania anacheza miaka 32. Kama wachezaji wa Yanga wana miaka 35, 35, 36, sasa hivi wakiwa kwenye benchi wanasinzia. Hata mpira Yanga anavyocheza hawawezi kuona. Sasa jinsi vipi mtu mwenye miaka 20 hawezi kucheza miaka 11?
Wewe umemuona nani kasinzia?
Akarejea yale marejeo, Chama lilala, huyu nani kaamshwa usingizini, nani huyu nani aliyeingia kipindi cha pili forward wao Mzambia huyu nani? Msonda alilala. Pale aliyekuwa macho mpaka anapewa kadi anaamsha kuamsha wenzake alikuwa ni Aziz Ki. Lakini wote benchi la Yanga wanasinzia, wanausingia. Eji imekwenda, wamesajiliwa wakiwa na umri mkubwa, hawawezi kutumika miaka 5 wala miaka 6. Hii Yanga wote wanalijua ile, isipokuwa wanajichetua wenyewe tu.
Wewe kweli Yanga umeichoka.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi zimekuwa vizuri. Natafuta mechi na Yanga anakwenda kufa mahala, pointi 2 zinakufa, anapoteza mechi 6 tayari.
Unatafuta sare sasa ili mfanane, eh?
Tushafanana tayari pale blaza, tayari pointi 2. Pointi 2. Kuna sehemu zinakwenda, kuna watu wanakwenda tena kudidimiza kwenye dimbwi.
Kwa hiyo kuna sehemu ila sio Simba Sports kuifunga Young Africans.
Na ligi ziko timu 16. Timu 16 ukinifunga mimi kuna mahali utakwenda kufa.
Kwa hiyo hawa wapo kukusaidia wewe.
Nani? Wote tunasaidiana. Leo Azam nimemsaidia mimi, nimemfunga na yeye kaenda kupapachua pointi zake mahala. Blaza, timu mahusiano GSM zina faida. Angalia mechi kati ya Azam, kati ya Singida na Coastal Union. Ile mechi ilikuwa na maelekezo bana, mimi nimepoteza na wewe umepoteza. Kwa hiyo kwa kuwa watoto wa baba mmoja tugawane moja moja. Iangalie mechi ilikuwa ina mvuto wala ilikuwa na ushindani ile mechi, kwa sababu ikatoka kufungwa na Yanga, katoka kufungwa na Yanga.
Ndio amekuja hivyo.
Wamekutana wanandugu, wanafanyaje? Na Solo haya nayajua, anajichetua tu, wale wazee wameshachoka. Na namwambia na Solo kama yeye alivyoniahidi, mimi sisi wana Simba tuna password za Yanga.
Wewe umeziokotea wapi kama ameshindwa kuwafunga, amewafunga mara
Zipi? Tuna blaza, haya ndio matokeo sasa yanakwenda kuleta matokeo sahihi ya Yanga kupoteza mechi. Kuna masehemu anapokuwa amejifitisha kodi yake, sisi tunayo. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tuendelee kukutana na Solo, lakini hatimaye na Solo hana moyo wa chuma, atakimbia.
4.
Leo kajikakamua kwa sababu ni mechi moja, naona kuna mechi nyingine nitatoboa, lakini anakwenda kutoboka tena mechi nyingine na Solo anakimbia.